E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Sara. Kuna comment moja hapa bwana ameweza kuijibu leo bwana, mimi nimeona nikupitisha huku kwa Sara na nini tuweze kuona vitu mbalimbali ambavyo Sara kaweza kuvifanya huku kwenye hizi siku mbili tatu ambazo sikuweza kukuletea mastori kibao. Sara hapa bwana, kuna huyu shabiki ambaye alikuja na kucomment kipindi kile ambapo Diamond Platnumz na Zuchu ameenda Dubai kwenda kuenjoy kule na nini na inasemekana kuna baadhi ya watu walitafasiri kwamba baada ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kuwa wamekorofishana na Zuchu kulalamika sana kwamba bwana Diamond Platnumz hana heshima katika mapenzi, hampendi na haoneshi respect kwa Zuchu. So Diamond Platnumz bwana akaamua kumpeleka Dubai Zuchu kwenda kumwomba msamaha na kula bata kama lote. Sasa kuna shabiki hapa bwana ambaye alikuja kwa Sara baada ya Sara kuwa ameposti video na akadai kwamba yuko anasaini mikataba ili awe, ya madili matangazo na mavitu kama hayo. Kwa hivyo kuna shabiki hapa akaja akasema, wenzio wako Dubai, wewe unapokea matangazo ya biashara upate hela ya vocha, kwamba wenzio wako Dubai wanakula bata, wenzio wako Dubai wanakula maisha, wenzio wako Dubai wanachafua pesa, wewe uko hapo na saini matangazo ya biashara ili upate pesa vocha. Sasa huyu akaja akasema kwamba na kuna wewe uko hapo unafuatilia maisha yake na hauna hata mia. So Sara akaja akamjibu huyu kwa kumwambia kwamba huna unachokijua wewe my dear, so kaa kimya utaumbuka. So manake inavyoonekana ni kwamba kuna vitu vinaendelea kati ya Diamond Platnumz wenda na Sara, ndio maana Sara anajiamini, anasema haujui kinachoendelea, anasema kaa kimya utakuja umbuke, haujui kinachoendelea wewe, haujui huna unachokijua. Anasema my dear, kaa kimya utakuja kumbuka. Huyu akaja akasema kwamba comparison is a thief of joy. Huyu akaja akasema pia kwamba na wala usimwambie ukampa faida Sara, wewe endelea kukaa kimya na yeye amini anachokiamini. Huyu akaja akasema kwamba ana wivu huyo Sara, achana naye Sara, fanya unachokipenda. Huyu akaja akasema pia kwamba Mungu akuokoe na wivu. Huyu akaja akasema kwamba Sara achana naye huyo mwenye wivu, wenye wivu ni wengi. Huyu akaja akasema kwamba Sara, nimezidi kukupenda na majibu yako. Huyu akaja akasema pia kwamba anaenda tu na hao wenzie kwamba anaenda tu na hao wenzie walianza kama yeye uko, kwamba anaenda tu au hapa alikuwa anamaanisha kwamba ataenda tu na hao wenzie walianza kama yeye upo. Yakaja sasa kwamba Sara mpe kigoda akae kwa kutulia, nakupenda sana Sara wangu. Huyu akaja akasema kwa kweli hana anachokijua, so akae tu kimya. Huyu akaja akasema Sara nani huyo? Akaja akasema Sara achana nao hawajui roho kwamba Sara achana nao hawajui roho da mwili kwamba roho da mwili Dubai, asiyejua maana wala usimpe maana. So huyu hapa anasema kwamba Diamond Platnumz roho yake ilikuwa Dar es Salaam, lakini mwili wake upo Dubai. Ndio maana Sara amejivimba amevimba na kusema hakuna unachokijua, so kaa kimya maana utaumbuka. Huyu akaja akasema pia kwamba na kama wako Dubai wewe akaunti inasoma kwamba na kama wako Dubai wewe akaunti inasoma una hasara gani wifi yetu? Huyu akaja akasema Sara akamwambie kwamba Sara mwambie hajui huyu kiazi mbatata. Huyu akaja akasema pia kwamba achana nao usiwajibu my love. Huyu akaja akasema he, wewe mbona mpana hivyo, mwache dada wa watu bwana aishi maisha yake. Huyu mwingine pia akaja akasema pia kwamba unapangia watu maisha. Huyu akasema kwamba Sara asiyejua maana wala usimpe faida na kupenda bure Sara, piga kimya kimya kama hawali kwamba piga kimya kimya kama awali. Anasema wajue hivyo hivyo. Akaja akasema kwamba Sara umejibu vizuri sana mpenzi. Yani hapo lipo kwenye kwamba yani hapo lipo kwenye mabano. Anawaza hicho asichokijua.
Anasema hapo anajilaumu, ni bora angelike tunakucomment vizuri na si makasiriko. Nakupenda sana. Kwanza Diamond Platnumz yupo na nani kule? Sina ndugu zake pamoja na mwanamuziki wake. Sasa nini cha ajabu? Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba yani natamani mara pap upo na Diamond Platnumz du aisee nitaruka. Yakaja akasema Sara achana naye huyo, kwa sababu kwamba wivu utakunyonga maidia, nenda ukameze wembe ama kijiko. Yakaja akasema ewa nakupenda Sara. Yakaja akasema pia kwamba tena umempatia sana mai. Yakaja akasema pia kwamba Sara kama vipi msurprise kwamba ajutie vocha yake. Mwingine pia akaja akasema Mungu akutangulia Sara, kwa sababu kwamba siku nyingine usiposti makubaliano, posti ukiwa tayari umesaini mkataba, itakusaidia sana. Yakaja akasema hongera sana, Mwenyezi Mungu akutangulie, pata deals Dubai, utakwenda tu kwani nini? Huyu akaja akasema kwamba you look so lovely. Akaja akasema kwamba Mungu akulinde damu, Mungu akulinde, damu ya Yesu ikufunike maisha yako hadi milele. Kwa sababu kwamba Sara umependeza sana. Keep it up. Mwenyezi Mungu yupo na wewe milele. Nakupenda sana Sara, nakupenda sana, nakupenda sana haka kabinti. Yakasema kwamba go Sara, make money, stand strong and independent. Anasema kwamba I like you, I like you sister. Yakasema pia kwamba umependeza sana, nijibu basi na mimi leo. Yakaja akasema pia kwamba Sara you're so beautiful, tunakupenda sana Sara, Sara I love you so much. Wow my Sara. Thara kama thala, iti thala. Haya bwana, yakaja akasema Crowne Plaza, biashara za wapi mama? Akasema kwamba Sara ni mwanamke anayejiamini sana.